Nami nianze kwa kuwatakia nyinyi mlio hapa na wote jimboni Tabora heri ya mwaka mpya. Wapendwa katika Kristo, bado tungali katika maadhimisho ya Noeli, kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Na leo siku ya kwanza ya mwaka 2024, kalenda ya mwaka wa kiliturujia inatupa fursa tena ya kuadhimisha sherehe ya Maria Mama wa Mungu. Ni katika sherehe hii kanisa linaadhimisha pia siku ya 57 ya amani ulimwenguni. Kwangu mimi imekuwa ni furaha kuadhimisha sherehe hizi kwa mara ya kwanza pamoja nanyi kwa shangwe na tukiwa na matumaini kuwa ni fursa ya pekee tunayapata ya kuweza kutubadilisha na kutusaidia tuenende kadiri ya mpango wake Mungu kutokana na neema tunazozipata katika maadhimisho haya. Katika siku ya kwanza ya mwaka, kanisa likiwa linaelekeza mawazo yake kwa Mama Maria, Mama wa Mungu, linasali na kumheshimu kwa furaha yule ambaye alimleta ulimwenguni mfalme wa amani kama alivyotabiri na alivyotangaza Nabii Isaya, na ambaye anatuombea sisi kama tulivyosikia kwenye sala ya mwanzo ya kolekta. Leo kwa namna ya pekee tunaalikwa tuoneshe shukrani zetu kwa Mama Maria ambaye katika uaminifu wake uliomfanya ashiriki kamilifu katika mpango wa Mungu wa kuukomboa ulimwengu, ameujaza ulimwengu huu na baraka za kimungu, bila shaka kupitia kwa mwanaye huyo Yesu Kristo. Sisi sote tena tunahitaji baraka za kimungu, na hii imesema wazi kabisa katika somo la kwanza, kama ilivyokuwa katika wana wa Israeli zinapotajwa hizo baraka ambazo Mungu alipenda hawa wana wa Israeli wawe nazo na ziwasindikize daima katika maisha yao, wasitembee peke yao, watembee na baraka ya Mwenyezi Mungu. Tunapouanza mwaka huu wa 2024, tunao wajibu kama waamini kumwelekea Mwenyezi Mungu tunapomshukuru kwa mema mengi aliyotujalia katika mwaka uliopita. Bila shaka tangu jana usiku hata asubuhi, zile misa tulizoadhimisha jana, tulimshukuru Mwenyezi Mungu tukiyatafakari makubwa yake, mema mengi aliyotutendea sisi wana kanisa na waamini. Kila mmoja wetu anaweza akataja. Mimi mwenyewe kuja hapa katika jimbo kuu la Kigoma tayari ni mema ambayo nimeyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baadaye kanifanya kardinali, ni mema. Sasa kila mmoja ana ya kwake. Tunapenda kwa hayo yote na tumependa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hiyo tunawajibika tena sasa kumwomba baraka zake kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ili zitusindikize tena katika mwaka huu mpya tunaoanza, tukiongozwa na kuimarishwa kwa baraka zake na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tutaweza kuwa watendaji wakuu na washiriki hodari katika mpango wake wa kuukomboa ulimwengu, tukikabiliana na changamoto na hata matatizo mbalimbali tunayokumbana nayo kila siku, kwa ushujaa na imani, bila kukata tamaa, kama walivyofanya wachungaji tuliowasikia kwenye simulizi la Injili ya leo. Hawa wachungaji waliamini walichoambiwa na malaika, wakatoka mbio bila woga kwenda.
Kumwona huyo mtoto mchanga aliyezaliwa, na hawakuogopa kuwashirikisha wengine ile habari waliopokea kutoka kwa malaika. Kwa maneno mengine, tukiwa na baraka hizo za Mwenyezi Mungu, tutaweza kumwona Mungu na kutambua mpango wake kwenye matukio mbalimbali maishani mwetu, mazuri na mabaya. Yeye katuletea hiyo furaha na si masikitiko. Pamoja na kwamba inawezekana katika maisha yetu tunaweza tukakumbana na hayo matatizo na tukaanza kukata tamaa, tukisahau kwamba hata katika matatizo Mungu wetu yupo. Inawezekana anatupatia yeye mwenyewe hayo majaribu, akitaka kutuona sisi tukoje na ili atuimarishe, na hayo majaribu anatupatia, kama Mtume Paulo anavyosema, huwa hayaendi nje ya uwezo wetu, na yeye anakuwa anajua ni kitu gani anafanya. Huyo mmoja anasafiri kwenda Nzega, anapanda basi hapo, anataka kupanda basi, wanamteremsha, anamwambia usipande basi hilo. Anaanza kulaani, kuwatukana wote, kuanzia kwa driver, conductor na hata wale walio kwenye basi ndio wamemzuia. Basi linaondoka, nafika njiani, bo, linapinduka, yeye kabaki nyuma. Huwezi ukajua, labda ungelikuwemo ndani ya basi lile, wewe ambaye umebaki hapa, pamoja na kwamba wale wengine wamepona, lakini wewe labda ungelikwenda. Mungu ana mpango wake, hata katika shida nyumbani, katika familia vile vile tunavutana, tunagombana, tunaachana, baadaye tunarudiana. Mungu akiwepo na baraka zake zikawepo, yote yatakwenda kadiri anavyotaka yeye. Basi tunapoadhimisha sherehe ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, imekuwa pia ni utamaduni wa kuadhimisha sherehe ya leo pamoja na kumbukumbu hiyo ya siku ya amani ulimwenguni. Tunamwomba Mama Bikira Maria. Huyu mama aliye hapa ni mama wa Fatima, Bikira Maria wa Fatima, ambao wana taji lake lile, ni mama ambaye kwa kweli ni mama anayeashiria kwetu sisi tukimtizama akiombea hiyo amani na anatakia amani. Nafurahi amepambwa hapa, atukumbushe hilo sisi ambao leo tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mwenyewe, lakini sasa huyu Bikira Maria wa Fatima kwenye siku hii ya amani ndio yeye tunakimbilia tukimwomba aweze kutuombea hiyo amani. Kuadhimisha siku ya amani ulimwenguni ni mwito unaoelekezwa kwa Wakristo wote ulimwenguni na kwa watu wote wenye mapenzi mema, ili tuone kuwa tunawajibika na kuhakikisha kuwa tunajenga na kukuza amani. Tukiwa tunayashuhudia matukio yanayosikitisha katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, bado vita vinaendelea kati ya Palestina, Waisraeli huko kwenye nchi takatifu alikozaliwa huyu ambaye ni mfalme wa amani tunamshangilia. Wako wanatuangana, watoto wanakufa, watu wazima, wazee wanakufa wasiokuwa na hatia. Huyo mwingine anasema mpaka niwamalize, huyo mwingine anajilinda. Ukraine tumesikia tangu lini, miaka sasa inakwenda, walifikiri ni mwezi mmoja tu, lakini bado wanatuangana tu, wanachinjana. Hata nchi za jirani hapa kwetu Afrika, ni vizuri tusitaje nchi zote, lakini tujue kabisa kwamba hali ya amani inakosa, na si kwa sababu tu ya vita, bali hata kwa sababu ya vitu vingine. Hatujaingia kwenye familia zetu huko, tutaongea kidogo baadaye. Haya yote ni matukio ambayo kwa kweli yanamtesa mwanadamu. Suala la uwepo wa amani lapaswa kupewa kipaumbele, tukitumia kila njia nzuri inayowezekana, na hasa njia ya majadiliano na maridhiano, matendo ya haki, Kukuza usawa, kwa sababu hayo yote yasipokuwepo, mambo ya usawa, maridhiano, undugu na kujielimisha hata katika swala zima la matendo ya huruma na msamaha, amani haitakuwepo. Katika ujumbe wake wa mwaka huu kwenye siku hii ya amani ulimwenguni, Baba Mtakatifu Francisco anatualika tutafakari na kuona ni kwa namna gani njia ya akili bandia, hii neno gumu kidogo, akili bandia, ni hivyo vyombo hivyo ambavyo vinafanya kazi kwa kujisukuma vyenyewe. Hata hizi simu zetu hizi, simu janja hizi tunazokuwa nazo, na zenyewe zinafanya vitu vya ajabu ajabu. Mtu anaweza akakuweka mle kwenye simu akakupiga picha wewe, lakini ukajikuta ume mle ndani. Atakuwekaje mambo mengine? Au mwingine anakuua kabla hujafa. Simu janja hizi. Hivi ndivyo vyombo vile vya akili bandia. Sasa Baba Mtakatifu katika barua yake ya mwaka huu ambayo kwa kweli ni ya leo, ndio siku yenyewe inapotajwa na kuongelewa, anatuambia tuyatafakari haya, na sio sisi, ni ulimwengu wote, kuona namna gani hivi vyombo vyenye akili bandia, kuna hayo wanayaita ma robots. Kijitu kiko hapo, basi unaingia kwenye hoteli kikanakukaribisha, kamama kazuri, macho mazuri, lakini ni kimashine tu, karibu, lakini unashangaa kingine kinakufungulia mlango, kinakupeleka, kinakufungulia mlango, unaingia, kinakupeleka kuandika kila kitu kimashine. Sasa ndege hizi, hivyo vita vinavyopigwa leo vinapigwa na ndege, wanasema ni ndege janja, hazina mwendeshaji wa ndege hizo, hapana, wanaarusha tu, wanakwenda huko ndio wanaenda kuangamiza kila kitu. Hili mashine linaenda kuua tu, hakuna mtu mle ndani anaendesha ile mashine, lakini leo linaenda kuangamiza mamia na maelfu ya watu. Hivi ndio vyombo janja ambavyo vinatumia akili janja kwenye mahospitali yetu. Yapo, vipo vyombo vizuri kabisa hivyo vinavyotupima au vinavyofanya operation, upasuaji. Zamani alikuwa anapaswa pasue tumbo tangu juu mpaka kwenye kitovu kusudi mtoe au mtoto au afanye kitu chochote kile, wakatibu madonda. Siku hizi hawapasui hivyo, wanatumia hizo mashine janja, wanachoma tu alafu wanafanya kazi bila hata kuingia kule ndani. Mashine janja zinafanya kazi kama kompyuta yao, hayo na mashine mengine ambayo na yenyewe yanafanya kwa akili janja. Sasa Baba Mtakatifu leo anatuuliza, je, hizi mashine au vyote hivyo vilivyo vijanja hivyo tunavitumiaje? Ndio swali kubwa linapokuja. Baba Mtakatifu anatualika tuyakumbatie yale yanayokuza vile vyote vilivyochanya na tupambane dhidi ya kila kinachotutenganisha na kusababisha ukosefu wa usawa na undugu kati ya watu, na hivyo kutukotesha maendeleo fungamanishi na kuondoa amani. Hata hizi simu zetu tu tunazozitumia hizi kwenye familia, sasa hivi kuna watu wametengana kwa sababu ya familia hizi. Achana na hiyo, tunapokuwa tunakula kila mmoja yuko kwenye simu yake wengine, au tunapokuwa tumekaa chini tu tunaongea, inashangaza kweli ukiona hata nyumbani watu hakuna tena mambo, watu wanatizamana, wanaanza kuona huyu yuko kwenye vitu vyake, yule yuko kwenye vitu vyake. Hizi mashine zina uzuri wake, lakini zina ubaya wake. Ndio Baba Mtakatifu leo anatuuliza, je, tunavitumiaje hivi? Vinaleta amani au havileti amani? Wengine wanaanza kudanganyana, oh, nimesafiri nimekwenda Bukoba, lakini yuko hapa hapa Tabora. Ah, mnacheka, mnayafahamu eh? Ndio, wanawake, wanaume, vijana wamekosana, amani hakuna, wamekwenda kwa sababu ya simu janja hizo, mojawapo ya vitu. Sasa usawa ule, haki ile inakosa kabisa kabisa. Ningeweza kusema mengi sana hapa, lakini basi. Yapo mazuri yanayotokana na mashine, kama nilivyosema hospitalini kule tuna mashine mazuri kabisa ambayo anafanya kwa ujanja huo na ametusaidia na ametuokoa. Sasa ndio tunaulizwa tufanyeje, tunayatumiaje haya mashine yenye kutumia akili janja? Yanatuletea maendeleo au hapana? Yanatuletea amani au hapana?
Basi pamoja na hizo changamoto za maendeleo ya sayansi na teknolojia kwenye akili bandia hiyo na vyombo hivyo ambavyo kama nimesema kuna vinavyotusaidia, kuna ambavyo vingine kwa kweli havileti hata hiyo amani. Mfano mzuri, kwa mfano haya mashine yote, maroboti hayo yanayokaribisha lichuma, tuna macho mazuri na limbua linaokaribisha, yamechukua nafasi za watu wengine ambao wangelikuwa wanafanya kazi hizo. Sasa mbaya zaidi inakuja, ndio vinatusaidia, lakini kama vinatusaidia kwa sababu ya faida binafsi, hakuna, kwa sababu wengine wanaviweka hapo kusudi viwaondoe wale ambao wangeliwalipa sana, alafu wao walipe kidogo, pesa ndogo sana hizo kwa ile mashine. Wale wengine wote ambao maskini wa Mungu wangelipaswa waajiriwe hawaajiriwi tena. Sasa hapo inabidi tujiulize, ndio tuzalishe, lakini tunazalisha kwa faida ya nani? Au mashine hizi tunazitumia kwa faida ya nani? Ni kwa faida yangu mimi binafsi au kwa faida ya umma na watu wote ambao niko pamoja nao? Kusudi, kwa sababu kusipokuwepo na hiyo haki ambayo wanapaswa waipate hata hao watu maskini, basi ndio vita vinaanza, ndio msuguano unaanza, ndio wanaanza kulipua viwanda hivyo, hakuna tena amani. Basi pamoja na hizo changamoto za maendeleo ya sayansi na teknolojia kwenye akili bandia hiyo, tufikirie leo na tujaribu kuyachunguza na kuona ni matendo yapi vile vile mengine au mienendo ipi inayokuwepo katika maeneo yetu ambayo ni vikwazo na inatukosesha amani. Tukianzia katika familia zetu, katika jumuiya mbalimbali tunamoishi, maeneo ya kazi, jumuiya za kanisa, jimboni kwetu na hata nchini kwetu kwa ujumla. Viko vitu vingine, achana na haya mavyombo haya vinavyotukosesha amani. Huyo Kristo Mwokozi aliyekuja ambaye hana kosa hayumo tena pamoja nasi, na tunaanza sasa kuchinjana au kubaguana au kufukuzana. Ubinafsi unaokithiri, uchu na uroho wa mali bila kuwajali wengine, na hasa wenye shida na maskini wasiojiweza. Jana tulikumbushwa kutana na katekista mmoja pale nje, amekuja kunisalimia, mimi ni parokia fulani, kigango fulani. Nikamwambia ukumbuke nikija na mimi umkaribishe yule maskini. Akacheka kwa sababu tulikuwa tumeambiwa hapa kwamba au maskini wenye shida au ndio inabidi vile vile tuwaendee, tuone namna gani tutawasaidia. Ndio uchu, uroho wa madaraka na kadhalika. Na katika kuyachunguza hayo na kuyaona, inaaminika kuwa chanzo kikubwa cha matatizo na ukosefu wa amani ni ugonjwa mkubwa wa ubinafsi unaokithiri, unaotawala, ule umimi umimi, sio usisi usisi, umimi umimi unaotawala ndio ukatukosesha amani, tukabaki kujitafuta sisi baada ya kuwatafuta hao wengine. Matokeo yake ni kuwepo kwa kutoelewana, utengano na ubaguzi, watu kutowasiliana na kuongea pamoja, majungu na kadhalika. Sisi kama Wakristo tunaamini kuwa hayo yote yanatokea ni kwa sababu Mungu huyo aliyefunuliwa na Yesu, Mungu mkombozi wetu, hayuko kati yetu au amewekwa kando na hafanyi kazi tena ndani yetu. Huyo Mungu aliyeletwa na Mama Bikira Maria ambaye leo tunamshangilia. Upendo kwa Mungu ambaye angetufundisha na kutuelekeza jinsi ya kuwaona wenzetu unakuwa umekwisha. Mtu hana hamu tena ya kuwafikiria wengine na hali walizomo na kutafuta namna ya kuyatatua matatizo yaliyopo au kukabiliana na changamoto zilizopo kwa pamoja na kuona jinsi ya kupata ufumbuzi. Tunapoadhimisha siku ya kusali kwa ajili ya amani, amani iliyoletwa ambayo tunakumbushwa leo na Mama Maria, tunaalikwa tumuombe Mungu mwenye uwezo na mwenye huruma aje kukaa nasi, na katika uwepo wake huo aweze kuongoza jinsi tunavyotenda kadiri ya mpango wake wa ukombozi, ikiwa ni kuona ni jinsi gani tunatumia hivyo vitu alivyoviumba kwa ajili ya kujenga ufalme wake Na si vinginevyo. Vitu vyote ni vizuri. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, nafikiri aya ya 31. Vitu vyote alivyoviumba Mungu ni vizuri. Shida ni jinsi gani tunavitumia hivyo vitu. Hapo ndipo matatizo yanapokuja. Ndugu zangu, tunaalikwa tumpatie nafasi ya pekee katika maisha yetu Roho wa Mungu aliyewekwa ndani mwetu tulipobatizwa tukawa wana na warithi wa Mungu, ili atende kazi pamoja nasi na kuhakikisha kuwa neno la Mungu na mfalme wa amani aliyetujia kwa njia ya Mama Maria aendelee kutawala na kushinda dhidi ya hali yoyote ile inayopingana na mpango na matashi yake. Tukifuata mfano wa wachungaji hao tuliowasikia kwenye sehemu ya Injili iliyosomwa leo kutoka katika Injili ya Luka, tunaalikwa kumtukuza na kumwabudu Masia aliyetujia na tuwashirikishe wengine habari njema hii tuliyoifahamu, ili kwamba neno wake Mungu atawale daima na ufalme wake wa upendo, haki na amani vitawale daima. Tumsifu Yesu Kristo.